Nabi, nafikiri Nabi kocha kama kocha anatakiwa kutafakari kule nyumbani tutakapowafuata wale Tunisia, na huyu Faridi anatakiwa kuanza namba 3. Huku nyuma Bangala kama kawaida na Dickson Job kama kawaida, lakini mbele kuna shida kidogo, hatuwataki mpira ufike Mayele kwa wakati sahihi. Bado tunahangaika. Aziz Ki sawa, anacheza kama mtu Freeman, lakini mpira ufike Mayele tunafungaje goli? Hatuwezi kufunga goli bila mpira kumfikia kwa wakati sahihi. Anahangaika sana, anashuka mpaka chini. Yaani kuna shida kidogo. Faridi anatakiwa kuanza winga. Anza Faridi, anza Moloko. Alafu tuone. Kalala yuko pale, Aziz Ki yuko hapo, Faisali, Aucho, tunashinda.
Okay, mnashinda. Ukiitizama performance ya mchezaji mmoja mmoja, pengine unaiona Yanga wapi?
Mimi nafikiri tungesubiri msimu ujao, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tumewasajili kimchongo.
Kama
Mfano Tuisila Kisinda amechoka.
Silas
Moloko mwenyewe pia hana performance nzuri. Tunataka tuachane nao, alafu Yanga isonge mbele. Engineer Harris, angalia watu, tunataka tuachane nao. Naanza Eritoma Kambo aende bench, aondoka na sisi. Moloko Tuisila aende bench.
Joyce.
Lomalisa Joyce aende bench. Ndugu yangu mimi Mwanyeto kutoka Tanga pia aende bench, ili Yanga iwe mpya. Mkane mpeni nafasi acheze mpira. Huyu pia BM3 naye pia Super Beni pia kiwango chake kimeshuka sana, atakuwa kuachana na Yanga.
Super Ben.
Yanga mpya, Yanga tamu, hawa watu tutaachana nao.
Ukimtizama Profesa Nasreddine Nabi, pengine unaona anatosha kuwa mwalimu wa Young Africans?
Yes. Nabi kwanza anajua sub. Kocha mzuri anajua sub. Anajua huyu amekosea wapi, niingize nani ili tukacheze vizuri. Nabi Nasri anajua. Kwa hiyo Nabi tuendelee naye, lakini tumletee wachezaji wapya wazuri zaidi kuliko ambavyo Yanga ipo sasa hivi. Ndugu yangu mimi engineer, tumekaa wote Ilala. Angalia namna tunavyokwenda. BM3 ameshuka kiwango, achana naye. Moloko pia aende nyumbani kwao. Tuisila Kisinda aende nyumbani kwao. Ndugu yangu mimi kutoka Tanga Mwamnyeto aende nyumbani kwao. Lomalisa Joyce aende nyumbani kwao. Mambo yawe sawa sawa Yanga, utafurahi. Young Africans tusikate tamaa. Huyu Nabi ataendelea kutupatia ubingwa tena mwaka huu. Tunapata tena ubingwa. Unbeaten inaendelea na tutakuwa mabingwa wapya kama kawaida, na mambo yote yatakupo bie izabie kitoko. Mimi kama legendary niseme kabisa huyu jamaa ni mjinga, ni mpumbavu, kwa sababu yeye kama yeye ajikumbushe, ashawahi kusema kuwa angetaka kumzalia hata Diamond. Unamzaliaje mwanaume mwenzio ukiwa wewe mwanaume? Kwa hiyo yeye ni mpumbavu. Watu wa Kigoma hawajawahi kuwa hivi. Nashangaa Baba Levo, na nafikiri labda tumkague. Watu wa Kigoma hawako hivyo.
Kauli yake aliyoisema kwa jamii, especially kwa watu ambao wana ndoto pengine za kuwa wasanii, unadhani itakuwa ina madhara gani?
Huyu ni kama vile mkulima ambaye ameshika jembe alafu hajalima. Kwa hiyo mimi niseme hivi, wasanii ambao hawajawahi kuingia kwenye kuigiza au kuingia kwenye game wasikate tamaa kwa kauli ya mtu kama huyu ambaye amekubali kumzalia mwanaume mwenzie na yeye akiwa mwanaume. Tasnia hii bado ipo changa sana, kama ambavyo taifa letu liko changa. Huwezi fananisha Tanzania na Marekani au Uingereza, kwamba bado tunahitaji misaada na maendeleo kwenye industry. Kwa hiyo mtu kama huyu sisi hatukatishi tamaa.
Kama msanii legendari kwenye tasnia ya uigizaji, unamwambia nini?
Mimi nimwambie tu, hii tasnia ilianza 1920 wakina Nikolai Gogol. Huyo Nikolai Gogol ni msanii kutoka Urusi na alifanya sinema ambayo ni inaitwa The Government Inspector, na mimi nikafanya sinema inaitwa Masaa 24 Mpasuko Moyoni, ikatoka, ilikuwa mwaka 2000. Wakati huo nilikuwa mdogo sana, kijana mdogo sana. Wakati huo tukivunja bikra ya wazee wetu ambao walishindwa kufanya sinema baadaye, kina Pwagu na Paguzi wale, sisi tukafanya. Kwa hiyo huyu mtu akija baadaye akasema kwamba Bongo Movie imekufa, ni muongo. Yeye ni muongo na atabaki kuwa muongo na ataendelea kuwa muongo.